Wa min dhulmi zawjati, na miongoni mwa mambo ya kumdhulumu yule mke au mwanamke, akhdhu maliha bighairi wajhi haqqin, ni kuchukua mali yake pasipokuwa na haki, pasipokuwa na ruhusa. Naomba ndugu zangu katika imani munielewe na munifahamu, kwa sababu hii ni elimu ya kisheria. Yawezekana yule mwanamke ambaye uliyekwenda kumuoa, kabla haujamuoa alikuwa ana kazi zake anafanya, alikuwa ni mfanya biashara. Wewe ukaja ukamuoa hali ya kuwa yeye ni mfanya biashara. Ile mali ambayo kwamba yuko nayo yule mwanamke, ile mali ambayo kwamba umemkuta nayo yule mwanamke, sio haki yako wewe mwanamume, ile ni haki ya yule mke wako, wala hauna uwezo wa kuichukua ile mali na kuitumia pasipokuwa na ridhaa na ruhusa ya yule mke wako. Au wakati mwingine kuna hawa wake zetu ambao wanacheza vyama hivi, mtu inafikia mahala amepokea pesa yake ya chama, wewe hufai kuichukua ile fedha ambayo ni ya mke wako amepokea kutoka kwenye chama anachokicheza, kwa sababu wewe huna haki ya ile pesa, ile ni haki ya yule mke wako. Unapoihitaji ile pesa, unatakiwa umuombe mke wako. Amekupa fabiha wa ni'ma, amekukataza ile fedha, haufai kumkasirikia wala haifai kumuonyesha dharau mwanamke yule kwa sababu ya kukunyima ile fedha. Yeye ndiyo mwenye haki ya fedha ile, wala wewe huna haki hiyo. Fakathirun minan nisa, wengi miongoni mwa wanawake, khaswatan al-amilati, hasa wale wanawake ambao wenye kufanya kazi, yashtakina istighlala azwajihim lahunna, wanashtakia kesi zinazotoka kwa waume zao kwa kutumia mali yao, wanafaidika na mali yao pasipokuwa na ridhaa ya wake kama wale. Hizi ni kesi kubwa ambazo zipo katika ndoa. Mwanamke anaona ya kwamba hii mali ni yangu, huyu mwanamume hafai kuichukua hii mali yangu pasipokuwa na ridhaa na ruhusa yangu, lakini yeye mwanamume anaona ya kwamba huyu ni mke wangu na cha mke wangu ni changu mimi, kwa hiyo nitakichukua muda wowote na wakati wowote. Wallahi, sheria haikuruhusu kuchukua ile fedha ambayo ni haki ya mke wako pasipokuwa na ridhaa yake. Kwa hiyo wake wengi leo wanashtakia haya mambo wanayofanyiwa na waume zao. Mwanamke kapokea mshahara wake, mwanamke kapokea fedha zake, ameamua kuzihifadhi na kuziweka, anaona ziko salama. Mwanamume yule anazichukua pasipokuwa na ruhusa ya mke wake, anakwenda kuzitumia. Mke maskini akija akitafuta fedha zake, akiangalia mahala alipoweka hakuna kitu. Akimuuliza mume wake, anamwambia nilichukua, nimekwenda kufanyia jambo fulani, mbona hukuniomba? Ah, wewe si ni mke wangu na chako si ni changu bwana. Hapana, watu hawaendi hivyo. Kwa hiyo anasema huyu, yashtakina istighlala azwajihim lahunna, wanashtakia kutoka kwa waume zao kwa kufaidika na mali yake yule mwanamke pasipokuwa na ridhaa yake. Bimaddi lyadi ila rawatibihinna, kwa kunyoosha ule mkono mwanamume katika mshahara wa mke wake au wa wake zake. Watasarrufi fi malihinna, na anakwenda kuitawala na kuitumia mali ya wake zake kama wale. Haithu yujbiruha zawju ala nafaqati ala albaiti wal aulad, inafikia kiwango mwanamume anamlazimisha yule mke wake sasa asimamie ile nyumba na vile vile awalishe watoto, awatazame kwa kila kitu.
Kwa sababu gani? Yule mwanamke ana kazi, anapata mshahara mzuri. Kwa sababu gani? Yule mwanamke ni mfanya biashara, anapata fedha, anapata pesa. Hii siyo haki yake mwanamke kwenda kuwasimamia wale watoto na kwenda kuitazama ile nyumba. Kuna mtu ambaye anastahiki aitazame, naye ni yule mume mwenye nyumba ile. Wa ya'khudhu min maliha ma yasha, na anachukua kutoka kwenye mali ya mwanamke yule anachokitaka, wala haulizi. Haya ni makosa makubwa tunayafanya sisi wanaume. Wa ba'dhum yabqa biduni amal, wengine ndo wanabaki pasipokuwa na kazi. Akishajua mke wangu anafanya kazi, akishajua mke wangu ni mfanya biashara, ndiyo anabweteka, hataki tena kufanya kazi. Tunfiku alaihi zawjatu, inafikia mahala ni yule mwanamke sasa ndiye mwenye kusimamia majukumu ya nyumba kama ile. Wa hadha la yajuz, na hili jambo halifai. Biqauli nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli ya Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, la yahillu malu mri'in muslimin, haiwi halali mali ya mtu ambaye ni Muislamu, illa bitibi nafsin minhu, isipokuwa kutumika mali ile iwe ni kwa ridhaa na ruhusa ya mwenye mali, na itumike mali ile kisheria wakati unaichukua mali ile. Mke wako si Muislamu? Si ni Muislamu? Kama mke wako ni Muislamu, basi unatakiwa mali yake usijaribu kuichukua pasipokuwa na ruhusa yake. Watu wakafikia mahala wanatiana ngumi, wanagombana ndani ya nyumba kwa sababu mwanamume hana kitu, anamlazimisha mke wake lazima alichokuwa nacho ampe. Haya ni makosa ambayo tunayoyafanya. Kwa sababu gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno yake ndiyo haya ya kwamba la yahillu malu mri'in muslimin, haiwi halali kutumika mali ya Muislamu yoyote illa bitibi nafsin minhu, isipokuwa kwa ridhaa ya mwenye mali, na itumike mali ile kisheria. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Ad-Dailamiyu kwa nambari 7635. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 7662. Wakad aujaba Allahu nafaqata ala zawji la ala zawjati, na hakika Mwenyezi Mungu amewajibisha na kuweka ni sheria kuangalia nyumba, kuhudumia nyumba ni kwa huyu mume wala sio kwa mke. Faqala, akasema Allah jalla fi ula, arrijalu qawwamuna ala nisai, wanaume ndio wasimamizi wa wanawake, sio wanawake ndio wasimamizi wa wanaume. Wanaume ndio wasimamizi wa wanawake. Kwa hiyo yule mke wako ndani ya nyumba unatakiwa umuhudumie na umtazame kwa kila kitu. Kaangalia Suratu Nisai aya nambari 34, aya 34. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, walahunna alaykum rizquhunna wa kiswatuhunna, na hao wanawake wana haki kwenu nyinyi wanaume kuwatazama katika chakula na katika mavazi. Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, yule mwanamke uliomuoa ndani ya nyumba yako, sheria inakwambia umtazame kwa chakula, umtazame kwa mavazi, umtazame kwa kumweka kwenye nyumba iliyokuwa nzuri ambayo inakwenda na hadhi yake. Kwa ufupi, umuhudumie kwa kila kitu kama we mwanamume unavyotakiwa. Kisha Allah akasema bil ma'rufi, yote hayo uyafanye kwa wema, uyafanye kwa wema, haulazimishwi, uyafanye kwa wema.
Sio ifikie mahala mwanamke ayahitaji haya mambo yake kwa lazima. Inafikia watu wanatukanana, we ni mwanamume wa aina gani bana? Mchana tumekaa wala hatujakula, usiku ndio hii. Unaingia usiku wala hatujui twapika nini, wala hatujui twala nini. Waangalie watoto wamehangaika mchana mzima, wanahitaji chakula. Leo watoto wale hawajui kwapikwa nini. Haya ni majukumu yako mwanamume, unatakiwa upambane, unatakiwa ujitume, ujue watoto na mke wako asubuhi wanakula nini, mchana wanakula nini, usiku wanakula nini. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu Muslim kwa nambari 1218. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 2068.